Dokta,
Yes.
sijui anaendeleaje kwa sasa.
Mgonjwa hali yake sio mbaya sana kwa sasa, yuko vizuri. Hana tatizo kubwa sana.
Nashukuru.
Haya, asante.
Mama, tuko wapi hapa?
Mwanangu, nikuulize wewe unayeumwa, unajisikiaje sasa hivi?
Dada Naomi, wewe tu ulianguka ghafla. Sijui ulikuwa umeelewa, hata mimi sikuelewi kwa kweli.
Tangu lini alikunywa pombe yule?
Sifahamu mama. Alianguka tu ghafla. Mama, namkumbuka sana kakaangu. Kwani hajajulikana bado alipo.
Tumeshatoa matangazo kwenye redio, tumetoa kwenye magazeti, tumetoa kwenye televisheni. Kuna siku atapatikana.
Dada Naomi, huyu siku hizi amechanganyikiwa. Hata mimi simuelewi, kichaa si kichaa wala chizi si chizi, mimi sifahamu. Lakini namshangaa tu.
Wewe inatakiwa sasa hivi upumzishe akili yako, usiulize vitu vingine ambavyo havikuhusu. Jaribu kutulia kwanza, dawa zifanye kazi. Umesikia? Eh?
Pole.
Jamani, mgonjwa ameshapumzika, kwa hiyo mnaweza kumchukua mkaenda nyumbani.
Tunashukuru baba, asante.
Asante.
Okay. Kuna faili ile dogo, hebu nenda kalichukulie.
We punguani, unaranda ovyo mabarabarani kitu gani? Je, ningekugonga ingekuwaje?
Naomba nisamehe kakaangu.
Pumbavu.
Naomba nisamehe.
Atakusamea aliyokuumba sio mimi. Not me. Blood hell. We chizi eh? Kama ujana mwaka mzima.
Okay. Nafikiri nyinyi ndio mmemleta huyu mgonjwa.
Ndio dokta.
Ndio dokta. Mimi shemeji yangu, huyu hapa ndo dadangu ambaye ni mke wake.
Ah, okay, vizuri sana. Hebu sogeni hapa kidogo. Poleni sana kwa matatizo. Na sasa kwa kifupi, vipimo ambavyo tumevifanya hapa hospitali vinaonyesha kuwa mgonjwa wenu hana tatizo lolote.
Labda nirudie haya niliyokuwa tayari nimeshayasema.
Haiwezekani dokta. Mgonjwa yuko namna vile namna ile alafu unasema kwamba hana tatizo lolote.
Hapana dokta, wewe hujampima vizuri. Wewe ni kama ile unaniambia tatizo lolote. Mimi siamini.
Dada, usimbishie dokta. Dokta anajua kila kitu.
Hata kama ni hivyo kaka, lakini si kwa huyu.
Narudia tena jamani. Katika vipimo ambavyo sisi tumevifanya vinaonyesha kuwa mgonjwa wenu hana tatizo lolote. Sasa sijui, labda mjaribu njia zingine jamani.
Labda dokta unatupa ushauri gani?
Ushauri hapa labda mjaribu kwa njia zingine. Lakini kwa vipimo tulivyofanya hapa mgonjwa wenu hana tatizo lolote.
Sawa dokta, tunakusikia.
Okay. Poleni sana.
Tunaondoka.
Wewe mwache kwanza.
Kwa hali kama hii tutafanyaje? Kwa siku zinavyozidi kwenda mgonjwa anazidi kuchanganyikiwa. Usichoke sana hivi.
Mimi sijui hata njia ya kufanya kwamba tufuate njia gani. Kwa sababu hali ndio kama hiyo.
Kama hospitali tumempeleka na dokta amesema hana tatizo lolote.
Karibuni.
Kweli hii dunia hujafa kweli hujaumbika.
Anaendeleaje mgonjwa? Sasa mmemsaidiaje?
Mama, hapa tulipo hatujui muda mwenzetu kama umefika anaweza kutusaidia.
Huyu mimi ushauri wangu ambao ningewashauri labda mpeleke kwenye waganga wa kienyeji.
Lakini mimi nawaza bora tungeenda kanisani.
Mama, familia yetu haiamini imani hiyo. Labda tumpeleke kanisani tukamwombea. Utaenda kumwombea nini mtu anabweka kama mbwa? Eh? Umekaa tu, kumbuka mmetoka wapi. Na umefikia kipindi hiki huko hapa umekaa umestarehe tu, umejipanga, mtafikiri mnapigwa picha. Shauri yenu, mimi ushauri wangu mpelekeni kwa mganga wa kienyeji. Ukiuguliwa unakuwa kama mwenda wazimu, kila dawa ukiambiwa unachimba unakunywa. Sasa kama huko kanisani kwenyewe mtaenda, nendeni. Twende. Hebu twende, watajua wenyewe huko.
Lakini mama, muone huruma, anateseka.
Wewe mwenyewe unataka msaada, alafu naona nataka kusaidia. Hebu twende. Yaani hata hapa hamna haja ya kutafuta mbwa. Wewe mwenyewe tosha kabisa. Kaa hivyo hivyo. Weka tena.
Yaani kila panapokucha ndio matatizo yangu yanazidi kuongezeka. Na sijui ni nani ambaye anaweza kutatua maisha matatizo yangu.
Pole sana rafiki yangu.
Asante, lakini sijui nitapata wapi mtu ambaye kutatua matatizo yangu.
Naamini tatizo lako litakuwa lishaisha, kwa sababu nimesikia kuna mchungaji mmoja ambaye anaweza matatizo kama haya.
Hivi mchungaji anaweza kutatua matatizo yangu mimi?
Amini hilo rafiki yangu, matatizo yako ni madogo sana. Naamini ukishamwelezea yote yataisha. Yule anamwamini Mungu na sisi inabidi tumwamini Mungu. Atakuombea matatizo yako yote yataisha.
Linda, lakini unakumbuka matatizo haya yote walishindwa. Hivi yeye kweli anaweza kunitatulia?
Amini hilo nakwambia.
Nitafurahi sana kama nitatatuliwa matatizo yangu, kwa sababu sasa hivi yani sikai kwa raha.
Hata usijali rafiki yangu, yote ni mapito ya dunia. Kila binadamu anapitia.
Sasa uliulizia kuhusu lini anapatikana au ni kila siku?
Cha msingi mimi na wewe tuondoke mpaka kule kwa yule mchungaji. Naamini si watakuwa na ofisi. Wana ofisi zao, tutaenda pale, tutamuulizia, tutapewa ratiba zote.
Linda, yaani sitoamini kama kweli mchungaji ataweza kunitatulia matatizo yangu.
Usijali. Vipi mambo mengine zaidi ya hayo?
Linda, mbona nikikwambia ngoja kwanza nitatue haya ambayo yapo karibu yangu. Tuachane na wewe mfanyakazi.
Hamna. Sikiza nikwambie, nimekwambia yote yameisha. Kwa hapo angalia sehemu nyingine, yeye yote yameshaisha. Tukienda kwa pale.
Kama ameisha nitashukuru, lakini hivi una uhakika kuwa mchungaji anapatikana kila siku au ni siku zote?
Pale inabidi tuende mpaka ofisini kwao. Then tutapewa utaratibu wote wa kuonana na mchungaji.
Nitashukuru sana kama mchungaji atanimalizia matatizo yangu.
Sijali rafiki yangu, tupo pamoja. Naamini yote yataisha.
Nitashukuru sana.
Kama nilivyokuelezea baba mchungaji, rafiki yangu mwenyewe ndio huyu hapa mwenye matatizo ambayo anasumbuliwa na mume wake.
Basi nashukuru sana, uliniambia mambo mengi, ulinieleza. Basi karibu binti, wewe mwenyewe uweze kueleza. Karibu.
Asante baba mchungaji.
Zake ni kupiga makelele tu, yani nimetafuta njia zote lakini nimeshindwa. Nimeamua tu leo hii nimrejee Mungu. Nadhani naye pia atanionyesha njia. Na hasa ni bosi wake ndo ambaye anataka amchukue akae naye, na sielewi sasa inakuwaje. Ndio maana leo hii nimekuja kwako mchungaji.
Ninashukuru sana binti, nashukuru sana dada. Neno la Mungu linasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo magumu na mazito ambayo kwa akili yako haijapata kuona. Ukisoma Yeremia 33 mstari wa 3 hadi mstari wa 4 na kuendelea, ambayo Mungu atakuonyesha njia, atakuonyesha mapito, kwa sababu wewe mwenyewe hujui unapopita, lakini Mungu anasema nitakuonyesha njia na mapito hata magumu ambayo kwa akili yako haijapata.